Sidhani kama kila mtu wakati unaanza alikuwa na 100% kwamba ungefika hapo ulipo sasa hivi. Sasa nataka uniambie ume maintain kiasi gani na kile ambacho alikuwa anakiwaza Diamond labda wewe haukukutana nacho, kwa sababu amesema mpira una stress sana, kwa afikirii kufanya biashara ya mpira. Nilikuwa nataka kujua wewe umewezaje ku maintain na unamshauri Diamond aanzishe kweli academy ya football kutokana na vile ambavyo wewe umevipitia? Yeah.
Mpira kusema kweli una stress, na stress yake ni kwa sababu unabidi utumie pesa, pesa nyingi, ununulie vifaa kila siku. Njumu sasa hivi inadumu mwezi mmoja au miezi miwili, mtoto atakuomba njumu kila siku, nauli, watoto wengine wanatoka mbali. Kwa hiyo hiyo ndio stress ya mpira, lakini mimi namshukuru Mungu, namshukuru pia mama na mama kuni support, manake sometimes pia inakuwa kero, inakuwa kero.
Yeah, lazima.
Vipi leo umepoteza milioni ngapi? Hautupati kitu, ni biashara aina gani? Lakini mimi nadhani kitu ambacho kimeni drive ni kwa sababu naupenda pia mpira, halafu kingine nipo uwanjani. Nadhani ni kitu ambacho Diamond mwenyewe alikiona kigumu, kwa sababu mpira utahitaji uwepo uwanjani, hata kama ukiwa boss utahitaji uwepo, utahitaji ujue mchezaji mmoja mmoja, umpende, uwe nao karibu, ndio utaweza kudumu na akademi yako au kituo au timu. Ukaribu wa wewe na wachezaji, ukaribu wa wewe na kituo chako ndio kitakufanya kidumu, kwa sababu changamoto ziko nyingi sana kila siku, na yes, na makocha pia, kwa sababu makocha ni watu wazima, wana watoto, wengine watoto, wengine makocha vijana, watakuletea stress.
Okay.
Siku nyingine ataondoka, siku nyingine ataondoka na wachezaji wake, anaweza akawatia tu akawajaza upepo wachezaji. Yani hayo yote yapo.
Okay.
Unaweza mkapanga kitu fulani, au mchezaji anaweza akadanganywa na mtu mwingine, bwana tutakupeleka Marekani, namuona hayupo, wewe ushamhudumia kwa muda mrefu, kesho imetokea hiyo, inatokea hata juzi, tayari unamfikisha mchezaji sehemu, kuna mtu mwingine anakuja anamdanganya, wewe nitakupeleka Marekani, na Vikenzo kwanza anakupa nini? Tap mtoto, kwa sababu mtoto ametokea maisha kwa hiyo unaona tayari umeshamuinvestia.
Yeah, magumu. Hayupo.
Kwa hiyo ule ukaribu wa wewe na mtoto ndio utajenga sana mahusiano ya watu kudumu kwenye kituo chako.
Okay. Sasa hiyo sasa wewe unajaribu kuicontrol vipi hii ya watoto kuchukuliwa? Labda kuna utaratibu ambao labda una limit.
Yes, sasa hivi kuna kwanza, unajua mimi na watoto wengi, mimi mwisho wangu ni under 17.
Okay.
Na ukiwa chini ya miaka 18 mtoto huwezi kumpa mkataba, una saini na mzazi wake. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni kujua mtoto anapokuja kwenye akademi yangu ni kujua mzazi wake, mimi ni kutengeneza mahusiano na mzazi wake, ajue yuko kwangu na niandikisha naye mkataba kwamba mtoto huyu atakuwa na mimi kwa muda fulani.
Yuko chini yako. Okay.
Yes. Hiyo ndio unaweza kukaa na mchezaji. Kwa hiyo yule mchezaji akileta mambo ya ajabu ajabu, wewe moja kwa moja uko kwa mzazi.
Moja sio kwa mzazi.
Mzazi vipi huyu? Mzazi atamwambia mtoto nenda pale, tulia pale.
Tulia.
Kwa hiyo hiyo ndio, kwa sababu watoto ni watoto tu.
Okay.
Unaweza kadanganywa, lakini unapokuwa na mzazi anajua mtoto yuko kwako, yuko salama, basi.
Pia na soka la wakubwa wewe unalijua eh?
Nalijua.
Kwa hiyo changamoto za chini unazijua, changamoto za juu pia unazijua, kwa sababu soka la juu unalijua. Unafikiri chachu ya kuwakosa kina Mbwana Samatta wengi kwenye soka la Ulaya ni zipi? Ni academy kwenye nchi yetu au ni kitu gani ambacho kinasababisha hatuwapati kama kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, kina Himid Mao? Kwa sababu tunaona pia vijana wadogo kina Kibabage wanafanya vizuri na wanaitwa vilabu vikubwa barani Afrika. Unafikiri kwa nini hatuwapati kina Samatta wengi kucheza ligi kubwa kama EPL?
Mimi nadhani wakina Samatta wapo wengi sana, lakini kwa experience yangu mimi ni kwa sababu level ya chini haina support kubwa kama level ya juu, na level ya chini ndio inatengeneza wakina Samatta. Kwa mtoto unajua anapofika miaka 22 kama mama yake au mzazi wake haelewi, utakuta anajaribu kumpush kwenye mambo mengine. Hiyo ni very true. Wazazi wengi wanataka mafanikio waone, na mpira hautaki. Mpira it needs time.
Long term, yeah, long.
Needs time, needs focus mpaka mafanikio uanze kuona. Hata juzi nilikuwa na Msuva, nilimleta kwenye timu yangu, aliwashauri kitu hicho hicho kwamba be ready, mchezaji unatakiwa uwe na utayari, kwa sababu mafanikio ya mpira haya hujui yatakuja lini, yanaweza asije, but mchezaji responsible yake kubwa ni be ready.
muda wowote. Kama hii trial ya national team ilitokea tu, mimi nilipigiwa tu simu, bwana, mchana peleka vijana.
Vijana waje.
Kwa hiyo nisingekuwa niko ready na vijana wangu, pengine leo asingekuwepo hapa. Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo, be ready. Hata leo inaweza katoka trial Barcelona, lakini hauna utayari. Unafika pale Barcelona unakwambia okay, play, ingia na watoto wako, hauna utayari, ampiti.
Pia na watoto wako. Wako tayari. Yeah.
Kwa hiyo Samatta na kina Msuva waliweza kuijua hiyo kwa akili yao wenyewe, waliweza kuweka focus. Kwa hiyo walivyokaa kwenye platform wakawa wako ready, ndio maana wanaenda wako ready. Mimi nimemkuta juzi Msuva yuko beach juzi. Kwa hiyo timu yangu ilikuwa inafanya mazoezi beach, tunamwona si Msuva huyu. Unaona, so he's always ready. He wants to be ready, ajui. Na sasa hivi amesajiliwa kwenye good team Casablanca.
Casablanca.
Hey, big big team. Mimi na Msuva ni mshikaji wangu sana, lakini angalia leo yuko umkute sehemu nyingine, unamkuta yuko beach anakimbia.
Na kwenye akademi yako unatarajia kuwaona wachezaji gani? Yaani unawaona wachezaji wako kucheza Simba na Yanga nchini, lakini pia unawaona wachezaji wako kupata ofa kutoka kwenye academy za nje kama kwa Kevin John.
Yes, mimi na sisi ndio tunataka tutumie, mimi na mama la mama tutumie kadi ya uwezo wetu kuweza kuwafikisha sehemu. Sisi lengo letu kwa kweli ni kuwapeleka wakacheze mpira
Na tunafanya research sana sana kuhakikisha kupata connections za academy za nje.
sana. Yes.
Hadi kuna watu ambao walikuja wakataka kuingia ubia na NAHREEL kwa ajili walivyoona yuko serious na mpira hapa hapa kutoka Marekani. So we are doing our best kufanya that connection because tunajua once ukipata ukapata the right agents wa kule and everything, ina maana ni rahisi sisi kupitch na watoto wetu.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sasa kwenye academy tuna labda wataalamu. Unajua sometimes pia kitu ambacho kinawasumbua vijana wengi pia hata wachezaji wetu.
Yes.
Anapotoka mazingira fulani kaenda mazingira fulani timu kubwa, anaenda kukutana na mambo ya hawa watu wataalamu wa kiafya, kula kiasi fulani, fanya mazoezi.
Yes. Yes.
Hiyo labda kwenye academy yako umejiandaje?
Kwa kweli na sifanyi kwa 100%, lakini tunajitahidi sana kuwajulia afya, kitu cha muhimu sana, kuwashauri, kuwaambia, kuwashauri lifestyle. Lifestyle ya kuwa mchezaji mpira lazima ujipende sana. Unapoumwaumwa unapunguza immune, unakuwa hata performance inashuka. Kwa hiyo kadri ya uwezo wetu tunajaribu kuwalinda wanao karibu, na wanapokuwa wanapata maradhi, sisi tunakuwa watu wa kwanza kuhakikisha mtoto anakuwa anapona katika supervision nzuri. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini bado hatuifanyi kwa 100%. Huo ni ukweli kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Yes.
Baada ya miaka kadhaa tunatarajia kuiona na Navy Kenzo Academy imeingia ligi kuu, kwa sababu naamini hawa vijana wanatamani, sidhani kama utakuja kuacha katikati kwenye ndoto zao, lazima zifike mbali. Sasa labda utawasupport, utaingia ligi kuu na nini hivyo, labda malengo yako.
Yes. Sisi tuko third division, daraja la tatu, na tunaenda taratibu, hatuna haraka. Nataka tushinde tuende daraja la pili, tushinde daraja la pili tuende daraja la kwanza, then tuingie ligi kuu. Ni safari ndefu. Kwa hiyo hatuna haraka, lakini dream yetu pia ni kucheza ligi kuu. Ni muhimu kucheza ligi kuu. Yes.
Mimi nataka kumalizia na hivi. Wewe kama mdau wa soka, kwanza nataka neno moja kwa Mbwana Samatta, ni Mtanzania ambaye pia ameweka rekodi ya kucheza ligi kubwa duniani, ligi pendwa EPL. Lakini pia nataka kujua pia ushauri kutoka kwake kwa sababu baba yake amekataa mwanae asirudi kabisa Aston Villa. Hatukujua yani akatafuta timu nyingine ya kucheza ila asirudi Aston Villa. Akirudi EPL it's okay, hata akicheza West Bromwich lakini sio Aston Villa. Wewe unamshauri nini, lakini pia neno moja kwake kwa sababu sasa hivi pia anafanya vizuri Fenerbahce.
Kwa kweli ni kitu kigumu kwa sababu mzazi huwezi jua ana historia gani na huwezi jua support ya babake na success aliyoipata ya mpira, labda pengine asilimia nyingi ilitoka kwa babake. Kwa hiyo mimi ningesema mheshimu mzazi, lakini pia yeye ni mtu mzima, na akirudi Aston Villa na kama wanamhitaji Aston Villa, mimi nadhani yes, mimi akirudi Aston Villa sio mbaya, because ligi ya EPL ni kubwa, ligi ambayo inaangaliwa.
Na kule huko kwa mkopo kubwa sana.
Najua sasa hivi yuko Fenerbahce na anafanya vizuri, ambayo ni ligi ya Uturuki, lakini EPL kila mtu anajua nadhani, ni ligi kubwa.
Yeah, kila mtu.
Kwa hiyo naye mwenyewe anajua kwamba hata nikirudi pale nitataka kuendelea kucheza.
Yeah, naye ana malengo yake pia.
Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mtu ambaye namwambia abaki Aston Villa, lakini naweza nikasema EPL is bigger than
Ligi zote.
ligi karibia zote duniani. Mimi nadhani ni ligi ya kwanza.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hicho tunaweza nikamwambia.
Okay, sawa. Hivi hii mnawekeza muda mrefu sana. Hata pia hela pia mnawekeza vitu vingi sana, muda na pesa. Mziki sasa inakuwaje? Labda hili swali lianzie kwako.
Mziki tunafanya kama kawaida. Malengo yetu ya mziki upande wa kama tuli release miezi miwili iliyopita album yetu inaitwa Story of the African Mob. Tuliwekea malengo kwenye nchi kadhaa na tunashukuru Mungu kwamba imefikia at least angalau asilimia tuseme 60. Kwa mara ya kwanza tumepata downloads nyingi sana kwenye album, at least ndani ya mwezi mmoja tumefikisha milioni 5. Kwa sasa sijajua, tujacheki, lakini tunachekigi kila mwisho wa mwezi.
Hizo ni streams tu.
Hizo ni streams tu, ina maana kuna watu milioni 5 kutoka nchi mbalimbali tofauti duniani wamestream na kupenda nyimbo zetu na kuzifuatilia. So sisi kwetu it's a big thing. Tunashukuru Mungu kwa hilo, ina maana kwamba malengo yetu ya international na ku take over Africa yatafika, but we still fighting hard na mziki tunaupenda kuliko kitu chochote, hatuwezi kuuacha, tunaendelea kufanya. Yeah.
Yeah.
Moja ya kundi ambalo linafanya vizuri kwenye mziki Afrika ni Navy Kenzo bro. Yaani sana, kwa sababu ukiangalia kwenye nomination mbalimbali za Afrima, MTV linaingia na baadhi ya makundi mengine kutoka hapa hapa kama Sauti Sol na nini.
Nashukuru, nashukuru. Yes. Yes.
Hizi tuzo za Afrima mwaka huu naona hatujapata bahati. Sababu tumeisha. Yeah, zimeisha, zimetoka, hatujapata bahati of course.
Zimeisha. Yes.
Hii nyinyi mmeipokeaje? Kwa sababu tushawaona ni watu ambao mnafanya vizuri sana na Afrika inajua kitu gani ambacho mnafanya.
Mimi nadhani mimi najua muziki talent ziko nyingi. Na kila siku sisi tukiwa tunapata tuzo sisi, ina maana talent nyingine hazitakuja.
Wengine
Kwa hiyo mimi nadhani ni lazima ibalance hivyo.
Yeah. Okay.
Ibalance hivyo, na sisi pia inatuongezea motive, tunaita motive kwamba mwaka huu bwana tumeondoka kapa, let's do more, mwaka kesho tuchukue. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri, sisi tunakichukulia kama ni ushindani. Muziki ni burudani lakini ina ushindani. Kwa hiyo mwaka huu sisi tumeelewa okay, labda kuna jambo moja inabidi tufanye 1 2 3 pengine, yes. Lakini mambo ya tuzo, sisi kwetu kama Navy Kenzo mashabiki ndo wanatupa sisi tuzo. Tuzo hiyo inakuja tu, ndio maana sometimes unaona hata inaweza ikatokea mtu sio mbona Navy Kenzo hata post, inakuja na tunaichukuliaga kama it's just an award, lakini haimaanishi kwamba wewe sio mzuri kushinda huyu.
Yeah.
Yes.
Kufanya vizuri kwa kundi lenu na kuendelea ku maintain, yani bado liko pamoja kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, mengi yanavunjika sana na migogoro mengi tunaiona. Mnafanya vizuri hivi, kitu ambacho kinachangia sana hapo ni kwa sababu mko kwenye relationship au ni nini hasa?
Ni mipango, plan. Kila kitu sisi kila tunachokifanya tunataka tufike sehemu na tunakipangaga, tunakichora, tunaweka timu inatusaidia, na tunapofika mwisho labda wa mwaka tuna reveal, tunasema tulikuwa tuna target let's say UK market. Tumeipata hii UK market. Tume impact kwa kiasi gani? Tufanye nini ili tuendelee? Kwa hiyo mimi nadhani hicho ndio kimeweza kutuweka Navy Kenzo kuendelea. Hatuchoki. Tunakubali sometimes tunafanya few mistakes, lakini hatuchoki. Ndio mambo, ndio muziki ulivyo. We are not perfect. Yes.
Wewe una neno gani hapo?
Well, mimi nadhani tuna teamwork nzuri, tunakijua tunachokitaka ni nini. So hatuko after fame kupata tu jina, tuko after kufanya kazi, kutengeneza biashara, kuua yani, na pia kufurahia maisha yetu, kuendelea kuishi, because ukitumikia sana kitu unaweza ukachoka, ukashindwa, ukajisahau wewe na maisha yako na familia yako, watoto wako.
Kumaliza hivi.
So sisi tumeamua kuishi maisha yetu mazuri, kuenjoy na watoto, familia, kufanya mziki vile tunavyopenda, kufanya sports. It's just a life. Ukirealize kwamba maisha ni mazuri, kuna vitu vingi sana vya kufanya. You just believe it, una enjoy. Kwa hiyo hicho sisi kinatu connect pamoja. At the end of the day hatuwezi kupanic, kugombana kwamba labda tumefeli hapo, umefanya hivi, umezingua hivi. No, at the end of the day sisi tuna appreciate kile tunachoweka mezani na kile Mungu anachotubariki nacho.
Sawa. Kuna kitu kinakuja labda kwenye muziki?
Yes.
Baadaye hivi.
Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi sitaruhusiwa na management kusema, lakini kuna vitu vingi nadhani
Kuanzia March.
kuanzia March, mwezi wa pili nadhani. Mwezi wa pili, yes.
Mwishoni, yeah.
Mtaona.
Okay.
Yes, mtaona, mtajionea vitu vingi kutoka Navy Kenzo. Pengine sijui, sitaki kusema.
Ila kwa sasa
Sio katoboa siri eh.
Lakini yes.
watu waendelee kudownload album ya Story of the African Mob, wa enjoy muziki mzuri.
Yes, yes.
Tulitoa video na King Promise.
Kutoka Ghana na tunaendelea kudrop video mbili tatu, so let's keep having fun.
Stay tuned.